Mheshimiwa, ukisema upande wa njaa na upande wa chakula na kukosa kazi Kenya, ni huko kutokuwa na akili. Mheshimiwa, sio lazima rais aje akuajiri kazi. Kuna kazi mashambani. Nenda ukalime shamba tuone kama si kazi. Nenda ukafuge ng'ombe. Si mnataka elimu? Mimi nawaelimisha hapa saa hii. Sio Rais Dr. William Samoei Ruto kipenzi cha wananchi eti aje akufundishe shuleni. Ng'ombe unaweza kuwa mkulima. Hiyo ni kazi. Nenda ukalime shamba, bado ni kazi. Panda tomato tuone mtu kama atanunua. Ng'ombe, maziwa unapeleka sokoni, yanachukuliwa unashinda mtu ofisini. Mheshimiwa, sio kila kitu wakufundishe. Dr. William Samoei Ruto amesikia kilio cha wananchi wa Kenya. Vijana wetu amewaitisha stadium. Mimi mwenyewe tangu nizaliwe sijawahi kanyaga pale mahali. Maajabu naona mtoto wa mtu anachukua soda anarusha. Huyo mtu si ameshiba? Leo hii wakujapo walia njaa, walisona njaa gani? Wakati umeenda State House wamekupatia soda umerusha. Unasema Ruto must go. Wewe unataka kitu gani tena kingine? Ruto ameleta pikipiki State House. Mwaenda na ukono man, waenda kuiba pikipiki. Wewe wakuja hapa hivi kutuambia ati oh, Ruto must go. Wamekupatia pikipiki ukafanye kazi. Watulete propaganda zingine. Mheshimiwa, tukueni ni watu na heshima. Ndio maana yake tunaitwa waheshimiwa. Nakuja mahali penye ambapo mwingine amenishangaza eti Kenya iko na freedom. Freedom gani yenye Kenya iko nayo? Hata siku ya Jamhuri Day, wanga natamani hata hiyo kitu iondolewe kabisa, hatuna uhuru Kenya. Hii Kenya ni kama kampuni. Narudi upande mwingine, wenye huyu Gachagua aliongea kitu na nimekaa chini nikadiscuss nikafuatilia vizuri. Gachagua alisema ukweli. Huyu rais wangu wa Kenya ni kama CEO. Maajabu nimuona kwa gari Amerika, wanambeba kwa basi, wanampeleka State House. Huyo ni CEO. President angeenda na ndege. Mheshimiwa, chenye ambacho nachokiongea ni mambo mengine ya ajabu, bila kuwa na elimu yenye ambayo niko nayo, kwa sababu utapwatuka tu. Lakini kaa chini uangalie. Ruto hawezi kuamka asubuhi akapanga mikakati yeye mwenyewe. Na nakuelimisha hapa saa hii. Kuna kucommand nchi na kuna kutunga sheria kwa nchi. Ruto ni mtu wa kutunga sheria na kuna yule mwenye ambaye anacommand nchi. Kama Burkina Faso, huyu anacommand nchi. Sio kama Kenya. Huyu alinyakua. Huyu anaongoza kwa sababu amepewa mamlaka ya kuongoza. Mheshimiwa, vitu viwili tofauti tofautisha. Kucommand nchi na kulinda nchi. Wakati wenye ambaye anakuja kusimama mahali kwingine, nakuja kwa huyu Gachagua. Nakuja kwa Gachagua.
Malizia taratibu wewe. Malizia taratibu.
Nakuja kwa Gachagua.
Mwambie.